Na mwakilishi wa kike kaunti ya Kirinyaga Wangui Ngirici ameitaka serikali ya kaunti kuzingatia kupunguza ada wanazotozwa wakulima wa chai ili kuongeza faida upande wao baada ya mauzo. Ngirici amesema KTDA imekuwa ikiwanyanyasa wakulima kwa muda sasa, huku akikaribisha hatua zilizopigwa na rais kuimarisha sekta hiyo. Alikuwa akizungumza huko Gichugu.
Guti bindi mutu mwendia wa cai akanyita makiria.
Tumeona leo wewe ni beste, Bwana Yesu anakupenda.
Shukuru president wetu sana kwa sababu ya kututolea our middlemen katika chai, majani chai. Lakini pia tungeomba pia majani chai ambayo imekuwa ndio ambayo ya kujikimu kimaisha, ambayo ndio livelihoods ya watu ambao wanaishi hapa Kirinyaga County, pande ya Gichugu, pande ya Ndia na pande ya Central. Tungependa pia tuombe kwamba hizi levies mingi ambazo zimewekwa katika chai zitolewe, ndio mkulima wa chai aweze kupata at least 100 shillings per kilo. Tena ningependa niseme kwamba tunashukuru kwa yale ambao tumefanyiwa, ile ambao tutafuatilia, lakini tumekuwa na jopo nyingi sana za uchunguzi ambazo zimekuwa katika, zimezindua maneno ya kuhusu kahawa. Hiyo ndio ningependa niseme, tutakuwa na mingi sana, lakini kama hakuna implementation, lakini kama hakuna kusoma, lakini kama hakuna kuangalia vile wakulima wanataka, kahawa itaendelea kuzoroteka. Ile tunataka kama wakaaji wa Kirinyaga County, sisi kabla tuambiwe hiyo maneno yote, hatukatai, tunasema hiyo BBI ikuje, tutaipitisha. Lakini kwanza tuangaliliwe health, tuangaliliwe majani chai, tuangaliliwe.